Mtazamaji wa Misalaba Media, tupo kwenye mwendelezo wa kipindi chetu cha USIYOYAJUA. Jina langu ni Mapuli Kitina Misalaba, na leo tuna keti na tumemtembelea mwenyekiti. Ana nafasi nyingi japo atajitambulisha kwa nafasi zake, lakini namtambua kama mkurugenzi wa shirika la Thubutu Afrika, lakini pia ndiye mwenyekiti wa wafanyabiashara, umoja wa wafanyabiashara katika mkoa wa Shinyanga, na ndiye mwenyekiti wa mashirika ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto SHAYEBA katika mkoa wetu wa Shinyanga. Na kama kuna nafasi zingine ambazo sijazitaja basi yeye atatufahamisha zaidi, kwa sababu tayari tumeshamtembelea nyumbani kwake. Una nafasi ya mwenyekiti na nafasi ya mkurugenzi. Mwenyekiti na mkurugenzi, shikamoo.
Marhaba, habari ya kwako?
Asalamu, habari za hapa nyumbani?
Salama kabisa. Misalaba mnasemaje?
Sisi tunaendelea vizuri na tunamshukuru kwa kweli.
Karibuni, karibuni sana, karibuni nyumbani, na hapa ndio nyumbani kwangu.
Tunashukuru sana. Jonathan Kifunda Manyama. Unafahamika japo sio kivile, lakini unafahamika sana hasa hapa mkoa wa Shinyanga, na tunakufahamu kama mpambanaji, mfanyabiashara, lakini pia unafahamika kama ni mtu ambaye umetengeneza mazingira fulani ya kuwapa vijana ajira. Tutakuja kuzungumza zaidi tofauti na nafasi ambazo nimezitaja hizi. Una nafasi zingine zipi ambazo unazitumikia?
Mimi nina nafasi nyingi, nafasi nyingi sana. Sasa wakati mwingine huwa nawaambia tu watu kama nyie waandishi wa habari, uchague ni engo gani unataka mimi nijitambulishe, lakini zingine
Tutajie baadhi, unaweza ukazigusia pia hata hizi ambazo nimezitambulisha.
sawa. Kwanza umeshataja kwamba mimi ni mwenyekiti wa mashirika yanayopambana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto mkoa wa Shinyanga, lakini pia ni mwenyekiti wa chemba ya biashara, kilimo na viwanda inaitwa TCCIA mkoa wa Shinyanga. Lakini ni mfanyabiashara, na mbali na hivyo vitu ambavyo nimevitaja, mimi ni mkurugenzi wa shirika la Thubutu Africa Initiatives. Katika nafasi ya ukurugenzi inanipa fursa sasa ya kuhudumia mashirika mengine na jamii kwa ujumla. Lakini mimi pia ni CEO wa kampuni inafahamika kama Thubutu Africa Avocado Farm. Yenyewe inashughulika zaidi na mambo ya kilimo na hasa cha zao la parachichi pamoja na mazao mengine ya miti. Lakini nafasi pengine ambayo wengi na hata nyie pengine hamjaijua, mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa International Development Norway. Iko zaidi nchi za Ulaya na kwa kanda ya Afrika imekuja hivi karibuni, na mimi ni mkurugenzi wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ninahudumu katika nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan na Congo. Ofisi zetu ziko Dar es Salaam. Kwa hiyo mara nyingi utaniona Shinyanga na kuwepo muda na kimbia na naenda mpaka sehemu nyingine. Sasa hizo bado pia ni kwa uchache tu, ni kwa uchache, lakini nadhani kwamba kwa leo tunaweza tukazungumzia hayo ambayo tumeyazungumza, nimejitambulisha kwayo.
Asante, nikushukuru sana na nikupongeze pia kwa nafasi hizo.
Asante sana.
Naamini pengine kwetu sisi tunaamini kwamba sio wewe na ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini pia ni juhudi zako na uaminifu wako, kwa sababu hata kama wewe unafanya kazi kwa namna gani, kama sio mwaminifu na mchapakazi huwezi kuzipata hizo nafasi.
Ni kweli kabisa.
Sawa, tutazungumza zaidi. Naamini usiyoyajua yameanzia kwenye nafasi za Jonathan Kifunda Manyama. Ametaja nafasi zake nyingi tofauti tofauti ambazo pengine Watanzania walikuwa ama mmoja ya Mtanzania ulikuwa huifahamu. Na natamani sasa, kabla hatujaja kuzizungumzia hizo nafasi zako, Watanzania wangependa kukufahamu. Jonathan Kifunda Manyama ni mzaliwa wa wapi? Asili yako zaidi ni ipi? Na zaidi tutachimbua zaidi kwamba umelelewa katika malezi gani, na tuanze zaidi, ni mzaliwa wa wapi, na pengine ikikupendeza zaidi unaweza ukatuambia ni mwaka gani umefanya nini na nini huko wakati ukiwa mtoto.
Ndugu mwandishi, nadhani hilo swali ni swali zuri kimsingi kutaka kujua asili ya mtu, lakini kwa Tanzania nadhani huwa sio ishu kubwa sana. Mimi ni Mtanzania mwenye asili ya kuzaliwa Tanzania, wala sikuomba uraia, na kwa sasa hivi naishi mkoa wa Shinyanga, lakini si vibaya nikakueleza kwamba mimi asili yangu ni mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ukerewe. Kule ndio kwetu, ndiko ambako mimi nimezaliwa na ndiko ambako ukinisikia naenda nasema kama naenda nyumbani, basi naenda kule. Kwa hiyo mimi ni mtu wa huko.
Kwa hiyo kwa kifupi, kwa sababu ni mzaliwa wa kanda ya Ziwa, naamini ni Msukuma pia.
Hapana, mimi sio Msukuma, mimi ni Mjita. Mimi ni Mjita. Wajita ni watu ambao asili yao ni Mara. Kwa hiyo hata mimi wazazi wangu walitokea Mara, maeneo yanaitwa Majita huko, wakahamia Ukerewe. Kwa hiyo ujasiriamali wa kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine na kupafanya pale pale nyumbani walianza wazazi wangu. Unaweza ukashangaa kwamba mimi sasa hivi ni wa Shinyanga na Shinyanga ndio nyumbani kwangu. Na wala sishtuki nikisikia mtu ananiita wewe ni mwana Shinyanga, ni kwa sababu wazazi wangu wenyewe walishaanza wakatoka huko Mara wakaja Ukerewe pale na wakaanzisha maisha na tukazaliwa sisi, na sisi nyumbani kwetu sasa hivi ndio maana tunasema ni Ukerewe, wala hatusemi Mara, kwa sababu Ukerewe ndiko ambako walituambia hapa ndio kwenu. Kwa hata mimi sasa hivi nyumbani kwangu ni Shinyanga na watoto wangu wanajua kwamba baba ametuambia nyumbani ni Shinyanga.
Sawa, samahani kwa swali hii, natamani nifahamu ama Watanzania pia naamini wapitie nafasi hii kufahamu Ukerewe pale umelelewa katika malezi ya namna gani, pengine katika malezi pengine ya kidini ama ni ya kimila.
Mimi nimelelewa niseme nimelelewa mazingira yote, mazingira ya kidini. Mzee wangu alikuwa ni mzee wa kanisa katika mojawapo ya dhehebu ambalo alikuwa anaabudu, na mama yangu pia. Kwa hiyo tumekuzwa tukiwa watu wa dini, tukifundishwa, lakini wakati huo huo nilikuwa ninajua kwamba ziko mila za Kiafrika ambazo wazazi wangu walikuwa wakinieleza. Kwa hiyo nina vitu vyote viwili ambavyo ninavikumbuka kutoka kwao na navithamini pia vyote.
Sawa, tutakuja kuzizungumzia hapo baadaye, lakini natamani sasa nifahamu Ukerewe umetoka mwaka gani kuja Shinyanga?
Safari yangu ya kutoka Ukerewe ni muda kidogo. Nilitoka Ukerewe mwaka 1988 katika harakati za masomo. Nikawa nimeondoka, lakini kabla ya hapo niliondoka pia nikaenda Musoma kule. Kwa hiyo nimezaliwa Ukerewe, lakini katikati hapo nikaondoka nikaenda Musoma, nikakaa huko nikasoma. Nafikiri darasa la kwanza hadi la tatu, nikarudi Ukerewe nikasoma, nikatoka hapo mwaka 88 nikaondoka, sasa nikaanza kuwa natembea tu, nikaenda nikaishi Tabora. Nimetoka Tabora huko nikarudi Mwanza, nimetoka Mwanza nikaenda Dar es Salaam. Nikatoka Dar es Salaam nikaja Dodoma, Dodoma nikaenda Meatu, Meatu nikaja Shinyanga.
Hiyo ilikuwa kwenye safari yako ya elimu
Hiyo ni vyote, elimu pamoja na mambo ya maisha, kazi na vitu kama hivyo.
ama inachanganya na maisha?
Yeah.
Sawa, kwa hiyo Tanzania pia umeitembelea kwa undani.
Nimetembea nadhani ni mikoa michache ambayo sijafika. Nikihesabu kwa haraka haraka pengine Katavi ndio sijafika, na Rukwa na Lindi. Nadhani hiyo mikoa mitatu, lakini mingine yote nimetembea.
Wakati unakuja kuishi Shinyanga ulikuwa na familia tayari?
Ndio, nilikuwa na familia tayari.
Sawa. Na pengine sasa natamani nifahamu Wakati unazunguka kwenye harakati zako za kwenye elimu, lakini pia baada ya elimu maisha yakaanza, ndoto yako kubwa ilikuwa ni ipi zaidi?
Mimi nimekuwa na ndoto nyingi nyingi, na niseme ukweli kwamba ndoto zangu zimekuwa zinabadilika pengine kulingana na jinsi ambavyo ninaendelea kupevuka na mabadiliko ya maisha na ninavyotazama maisha yanavyokwenda na kubadilika, kwa nimekuwa nabadilika. Mwanzoni unajua wakati tunasoma wakati ule tulikuwa tunafikiri kwamba maisha lazima uwe uajiriwe na hasa uajiriwe serikalini. Na kwa kweli mtu ambaye ameajiriwa serikalini alikuwa na heshima kubwa sana. Na sisemi kwamba leo hawana heshima au watu ambao waliko serikalini hawana heshima, lakini nadhani mtazamo kidogo umebadilika siku hizi. Kwa hiyo ilikuwa mapambano yote tunayoyafanya ni kuhakikisha unapata ajira serikalini. Kwa hiyo maisha yamekwenda yamekwenda, lakini ikafikia hatua fulani ni kama tunaanza kufunguka hivi, tukaanza kufunguka na kuanza kuona kwamba kumbe hata nje ya serikali kuna maisha. Kwa hiyo pale mimi mipango yangu wakati huo kimsingi nilikuwa tayari niko serikalini, ninafanya kazi serikalini, lakini
Na nikusimamishe kidogo hapo. Ndoto yako ama ulitumikia nafasi gani ukiwa serikalini? Lakini pia natamani nifahamu kabla ya kubadilisha mawazo, ndoto yako zaidi kwenye serikali ilikuwa ni nafasi gani?
sawa. Mimi ni mwalimu, nimesoma cheti cha ualimu na mpaka nimepata degree ya ualimu. Na nikiwa serikalini nilitamani kuwa nifanye kazi Wizara ya Elimu pale wizarani, na pale wizarani nilikuwa natamani kufanya kazi katika kitengo cha uendelezaji wa mitaala, inaitwa curriculum development. Hicho ndicho ambacho nilikisomea na nikakibobea kweli kweli. Lakini mipango sio matumizi, sikuweza kufika huko.
Sawa. Japo nataka niseme hili neno, natamani ungekuwa una nafasi fulani hivi, tungesema labda ni tungekutumia jina la kukuita dokta, lakini natamani ili jina la kukuita Mwalimu Jonathan Kifunda Manyama, unaonaje likiendelea hivyo hivyo?
Si tatizo, mimi ni mwalimu,
Ni mwalimu.
ni mwalimu, na sio kwamba nina unyanyapaa ualimu, niko proud kabisa na ualimu. Na kwa sababu nafahamu ingredients za ualimu zilivyo, nafahamu jinsi ualimu unavyomtengeneza mtu nje na ndani. Ukisikia mwalimu haiba, ujue kwamba huo muonekano alionao haukuja kwa ghafla, umekuja kwa sababu ametengenezwa hivyo. Na huo ndio utofauti mkubwa sana kati ya taaluma ya ualimu na taaluma zingine. Kwa hiyo mimi wala si mtu akiniita mwalimu niko vizuri. Bahati mbaya tu sasa siku hizi kwa sababu ninafanya mambo mengine tofauti, wale marafiki zangu ambao wananifahamu kama mwalimu hawaniiti mwalimu.
Kwa hiyo ni ngumu kupata mwanafunzi.
Ni ngumu, lakini niko ninafanya kazi ya kufundisha hata sasa. Na wale ambao nawafundisha wananiita mwalimu. Japokuwa sasa tumeubatiza kwa jina lingine, lakini bado ni mwalimu yule. Nitakueleza baadaye.
Sawa, tutashukuru sana kama tutapata maelezo hapo baadaye. Sawa, ni mwalimu na mawazo yalibadilika baada ya kukutana na changamoto gani?
Mawazo yalibadilika. Nadhani mazingira ya kazini yalinifanya nifikirie tofauti kidogo. Nilitamani kuwa na kazi ambayo haikuwa na bureaucracies nyingi. Yaani unajua katika kama umesoma mambo ya management, katika taasisi kubwa mbili ambazo zina mlolongo wa vitu ambavyo lazima vifanyike kwa utaratibu, ni ya kwanza kabisa inayoongoza ni Benki ya Dunia, alafu ya pili ni serikali. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata serikali yenyewe pia haina vitu vingi, iko Benki ya Dunia kule. Kwa hiyo sasa nilikuwa katika serikali na nikawa ninaona nikianzisha mchakato wa jambo langu mpaka ukafike mwisho ni muda mrefu sana. Hiyo ilikuwa ni kitu cha kwanza kunifanya nione kwamba nahitaji kwenda sehemu ambayo nafanya kitu cha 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 kip kimeisha. Unaona?
Kwa hiyo ndio maana nikaanza kufunguka na kuanza kutafuta fursa nyingine nje ya ualimu. Lakini niweze pia kuwa mkweli kwamba hali ya uchumi ilinisukuma sana. Nilifikiria kwamba nahitaji kuwa katika kazi ambayo itanipa uchumi bora kuliko uchumi niliokuwa nao wakati ule, ili niweze kukimbia haraka katika safari ninayoitaka.
Sawa, kabla ya kufanya hayo maamuzi, ulikuwa ulitamani kupata hizi nafasi ambazo unazo? Yaani uliona kwamba nikifanya haya maamuzi huko mbele nitapiga hatua kubwa kama hizi ambazo umezifikia kwa sasa?
Kabisa niliona kabisa kwamba lazima nifanye haya maamuzi ili niweze kufika mahala fulani. Na ukweli ni kwamba baada ya kuwa nimetoka katika nafasi hiyo na nimeanza kuchukua maamuzi hayo, matamanio yangu ya kupata nafasi kubwa zaidi yaliongezeka. Unaona, yaliongezeka. Kwa hiyo nilishakiona ni kitu ambacho nilikuwa nakipanga, na mimi nilikuwa na kawaida ya kupanga mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi ambayo mpaka leo naendelea nayo. Mipango yangu ya muda mrefu imekuwa ni miaka 10 10. Unaona eh? Mipango ya muda mfupi ni ya ndani ya mwaka mmoja mmoja. Ninamshukuru Mungu kwamba mipango yangu mingi ya muda mrefu imekuwa inatekelezeka. Michache kwenye muda mfupi ninashindwa kuitekeleza, lakini si haba.
Baadhi ya michache nitakutajia hapo baadaye. Au nahisi naijua
Ipi mipango ipi? Mipango ipi?
ya ubunge.
Ubunge. Hiyo ni sehemu ya mipango, lakini pengine tutapata nafasi ya kuizungumza zaidi.
Tutaizungumzia hapo baadaye. Sawa. Kwa safari yako ikaanzia hapo baada ya kufanya maamuzi, na pengine sasa baada ya kufanya maamuzi ulianza kufanya nini, ama ulianzia kwenye taasisi gani ambayo ikakuinspire zaidi kupata fursa zingine,
Mimi niliingia katika taasisi inaitwa Care International ambapo nilihudumu nafasi za chini kabisa. Na baada ya hapo ilinifanya nianze kutamani kufanya kazi katika mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Na baada ya hapo nikawa nimetoka nikaanza kwenda na mashirika mengine, mpaka leo niko kwenye mashirika yasiyokuwa ya kiserikali.
na ndipo huko huko ukapatia fursa ya kuanzisha shirika lako?
Yes, sasa huo nao ni mpango mwingine. Kabla ya hapo nilikuwa ninadhani kwamba niendelee kuwa ninaajiriwa katika mashirika haya, ninaajiriwa, ninakwenda, ninayafanya kazi. Lakini baada ya kukaa mle kwa muda mrefu kidogo, nikaona kwamba pengine kuna haja ya mimi mwenyewe kuanzisha shirika. Kuanzisha shirika kwa sababu gani? Kwa sababu bahati mbaya sana wakati ule nilikuwa na nafasi kubwa ambayo ilikuwa inaniweka mbali kidogo na maisha ya kawaida ya Kitanzania au maisha ya kawaida ya nyumbani kwetu. Nilikuwa na taasisi ambayo ilikuwa inanilipa vizuri na kwenye gari yangu inaniwekea mafuta na inanilipia nyumba, kila aina ya maisha mazuri ya kufanya kazi inanipatia. Nikatafakari nikasema nadhani kwamba haya sio maisha ambayo napaswa kuishi. Kwa nini? Kwa sababu siku nitakapotoka hapa na wakati huo sijaandaa mipango mizuri ya kuishi ninavyo ambavyo jamii yangu inaishi na ambavyo pengine mimi ninaweza, kutakuwa na gap kubwa sana kati ya maisha niliyoyazoea na maisha halisi ambayo naenda kuishi. Kwa hiyo nikafanya maamuzi kwamba nahitaji kurudi kuishi maisha ya kawaida kabisa ya kukutana na watu na wakati mwingine kuomba, kugongea, bana, hebu naomba shilingi 5,000 hapo, ili angalau niweze kufit kwenye maisha ya kawaida. Sasa nimezoea kazi za NGO. Kilichofanyika sasa ni mimi kutoka huko na kwenda kuanzisha shirika ambalo liko chini kabisa, na nikaanzia hapo maisha yakaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni mojawapo ya sababu, lakini pengine baadaye nitakueleza sababu nyingine ambayo ilikuwa ni kutafuta pia kitu kinaitwa uhuru wa kifedha. Hiyo nitakueleza baadaye ukitaka.
Sawa, japo kwenye uhuru mimi nimeona toka muda kwamba ulitoka serikalini kwa sababu ulitaka kuwa huru kufanya mambo yako, na natamani sasa nifahamu pengine wakati unatoka unaamua kufanya maamuzi yale, Ulikuwa tayari umenunua usafiri wako ama usafiri umekuja kununua ukiwa upo kwenye fursa zingine?
Mimi nimenunua gari yangu ya kwanza nimenunua nikiwa nimeajiriwa kwenye mashirika. Kwa hiyo wakati ninatoka nilikuwa tayari ni mtu ambaye nimezoea kutembelea usafiri kama unavyoita. Na mpaka leo niko hivyo, na wala si kwa sababu labda nina fedha nyingi sana au labda kwa sababu ya anasa. Hapana, ni maisha ambayo nimefikia hatua ambayo unajua na umri nao unakwenda, ninazeeka sasa. Nikiwa na kagari ambalo kananikimbiza hapa na pale, basi kananisaidia na inaniharakishia pia kazi zangu. Yeah.
Sasa hongera, kutoka kwenye gari moja sasa una gari zaidi ya mbili. Na natamani sasa twende tena nikutoe kabisa kwenye mashirika turudi kwenye sekta nyingine. Wewe ni mfanyabiashara. Kitu gani zaidi kimekuvutia kuwa mfanyabiashara?
Nilisema awali kwamba uhuru wa kifedha. Nadhani kwenye biashara kuna uhuru wa kifedha. Na kuna uhuru wa kifedha kwa sababu fedha zote unazoziona zinazunguka duniani. Serikali, hakuna serikali ambayo ina fedha. Fedha za serikali zote zinatoka kwenye biashara. Hakuna shirika ambalo lina fedha. Fedha zinatoka kwenye biashara. Kwa hiyo nilivyotafakari nikaona kwamba ala, kumbe kwa nini nisiende kule ambako fedha zinatoka? Hata kama sina uzoefu sana nako, lakini nitajifunza. Kwa hiyo nikaanza taratibu taratibu, na kwa kweli sio mfanyabiashara mkubwa sana, lakini namshukuru Mungu kwamba angalau ninaona kinachofanyika na ninaanza kujifunza na bado na matamanio makubwa ya kuja kuwa pengine mfanyabiashara mkubwa hapo baadaye. Lakini ni kwa sababu hiyo kwamba nilichokuwa nakitafuta na ambacho pengine watu wengine hawakijui ni kwamba kuna uhuru wa kifedha kwenye biashara kuliko sehemu zingine zozote zile.
Sawa, Mtanzania pengine angetamani kufahamu unajishughulisha pengine na biashara gani kwa sasa?
Sasa hivi mimi ninafanya biashara ya dawa za binadamu. Nina biashara hapa Shinyanga mjini inaitwa Nansio Pharmacy. Kwa hiyo ukiona Nansio Pharmacy basi ujue kwamba nyuma yake niko mimi. Yeah.
Na ni ya muda mrefu kidogo, natamani pia na yenyewe nifahamu kwamba umeanza biashara hiyo ukiwa katika sehemu sekta gani ama sehemu ipi kwenye mashirika na pengine ni wakati gani?
Mimi nimeanza hiyo biashara ni mwaka 2015 nikiwa nimeajiriwa katika kampuni moja inaitwa Agrix. Ni kampuni ambayo ilikuwa inafanya biashara, lakini biashara ambayo iko imeungana na jamii. Kwa lugha ya wenzetu anaitwa social enterprise. Kwa hiyo nikiwa hapo, wakati ninaanza kujifunza kuendesha kampuni hiyo ya kibiashara, wakati huo huo nikaanza kwa pia ninapata stadi mbalimbali za kuweza kuhudumia biashara yangu. Kwa hiyo nikatamani kwamba kwa kuwa naendesha hii kampuni sasa, basi na mimi niwe na kabiashara kangu kadogo nitakawa kuwa ninahamisha, nikipata elimu hii huku basi naihamishia pia huku. Kwa hiyo nikaanza taratibu taratibu. Nashukuru kwamba mpaka sasa hivi bado inaendelea, japokuwa pia sio kubwa sana kama ambavyo nilikuwa natamani iwe, lakini ndio hivyo, changamoto za hapa na pale zinafanya wakati mwingine ukuaji uende taratibu.
Wewe umesema bado na maono ya kuwa mfanyabiashara pengine mkubwa zaidi ya hapa ambapo ulipo, na natamani sasa uweze pengine kumfahamisha Mtanzania ambaye hajawaza kabisa kujiingiza kwenye biashara yoyote, pengine una neno lipi la kumwambia, la kumtia moyo?
Mtanzania ambaye hajajishughulisha kwenye biashara maana yake anaishi kwa namna nyingine. Kwa hiyo labda tu nitoe wito kama mwenyekiti wa wafanyabiashara, lakini pia kama mfanyabiashara au mjasiriamali, nitoe tu wito kwamba kuna haja ya kufikiria siku zote kipato cha pili. Ukiwa na kipato kimoja, hebu jaribu kufikiria kuingia katika sehemu ambayo itakupatia kipato kingine cha ziada. Maisha yako yanaweza yakawa rahisi kidogo kuliko ukiendelea kuwa na kipato kimoja. Na kipato Cha pili cha ambacho kwa kweli ni kizuri ni biashara. Sasa biashara pia iko ya namna nyingi nyingi. Unaweza ukaingia kwenye biashara na ukajikuta umefanya kazi nzuri zaidi kiasi kwamba biashara ndio ikawa kipato chako cha kwanza, na pengine kwenye ajira yako ikawa kipato cha pili, na wakati mwingine ukaacha kabisa ajira. Ninawafahamu watu ambao wameanza kwenye ajira za serikalini wakaenda kwenye biashara na wakatoka kabisa serikalini, wakaenda kwenye biashara moja kwa moja. Kwa mimi natoa tu wito watu wafanye biashara. Biashara ndiko ambako fedha zinatoka. Yeah.
Katika nafasi yako ya mwenyekiti pengine wafanyabiashara katika mkoa wa Shinyanga, ni changamoto zipi umezibaini hasa kwa wafanyabiashara wadogo kwenye mkoa wetu wa Shinyanga? Tunafahamu mkoa wa Shinyanga pia una sehemu tofauti tofauti. Ukizungumzia biashara ya Shinyanga ni tofauti na biashara ya Kahama. Umebaini kuna changamoto gani hasa kwa wafanyabiashara ambazo pengine zinakwamisha kufika mbali zaidi?
Hilo ni swali zuri ni swali zuri ambalo pengine tungekuwa na nafasi, na naamini kwamba Misalaba Media siku nyingine tunaweza tukapata pia nafasi ya kuzungumza na tukajikita tu katika mambo ya biashara. Lakini kwa ufupi sana niseme Shinyanga, kwanza Tanzania nzima kuna changamoto kwa wafanyabiashara wadogo, na mimi naweza nikaisema kwamba ni changamoto ya ambayo ni mtambuka, yani kutoka katika biashara ambazo sio rasmi kwenda katika biashara rasmi. Hapo umuhamu kuhama huku kutoka kwenye informal business kwenda katika formal business kunaleta changamoto kwa wafanyabiashara na hata kwa serikali. Ninaweza nikakueleza mfano mmoja rahisi. Miaka ya nyuma ulikuwa unasikia kulikuwa na kidogo msuguano kati ya wafanyabiashara na serikali kutumia hizi risiti za kwenye mashine, na ikafikia hatua ikaibuka mawimbi, kugoma na nini. Baada ya hapo bahati nzuri serikali ikawa kidogo imekaza msuli na watu wakaanza kuhama na sheria zikawekwa. Kwa hiyo sasa hivi kutumia mashine ni lazima, lakini wafanyabiashara pamoja na wateja kwa ujumla ni kitu ambacho bado hakijaingia kwenye mishipa ya damu vizuri. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukakuta unafanya biashara kama mfanya biashara mdogo, mazingira yanayokuzunguka ni hayo ambayo wakati mwingine unapata bidhaa ambazo hazina risiti. Wakati mwingine mteja anakuja anadai, au wakati mwingine hadai risiti, ni wajibu wako kumkumbusha, sawa. Wakati mwingine mara mashine zimeharibika, mifumo haiendi. Alafu ikifikia hatua ya kuja kukutana na mamlaka sasa ambazo zinadhibiti mambo ya kodi, wao wanasimama kwenye rula kwamba hapa ni risiti. Unaona? Sasa hapo inaanza kuwa changamoto, na kwa sababu kuna mapenalty, kuna nini, unakuta wakati mwingine unafinywa kiasi kwamba unaona kufanya biashara ni bora tu ni kalime. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa katika nchi yetu. Na nashukuru Mheshimiwa Rais aliliona hilo aka pamoja na mambo mengine, lakini akasema ni vizuri kupitia mambo ya kodi, na naamini kwamba yanafanywa kazi vizuri. Sasa tukija kwa Shinyanga, ni kweli Shinyanga ina utofauti wake. Huwezi kulinganisha na Kahama na mikoa mingine. Mimi siku zote huwa nasema kwenye biashara kuna vitu tu viwili ambavyo vinafundishwa hata sekondari huko form 2, watu wanaosoma mambo ya biashara wanajua kuna demand and supply. Basi, yani ndio siri kubwa. Kama demand ikiwa kubwa utafanya biashara. Kama supply ikiwa ndogo, waliopo kwenye soko watafanya biashara. Shinyanga hapa naweza nikakwambia kwamba supply ni kubwa kuliko demand. Supply, yani bidhaa zipo nyingi lakini walaji ni wachache. Kinachotokea ni nini? Kwa akili ya kawaida unaona biashara inasimama, yani biashara haziwezi kwenda. Na ni sababu za kisayansi. Idadi ya watu katika manispaa ya Shinyanga ni ndogo kuliko idadi ya watu Kahama. Nadhani Kahama tunaongelea kwenye watu 400,000 au 350,000, wakati hapa tunaongelea kwenye 200,000 hivi. Unaona? Sasa kama hali ndio hiyo, huwezi kushangaa kwamba kwa nini Kahama biashara zinachangamka, kwa sababu walaji wako wengi. Lakini hapa Shinyanga walaji ni wachache. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kama wewe ukiwa Shinyanga hapa unaweza ukahudumia wateja 10, Kahama utahudumia wateja 20, hata kuzidi tu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ndio siri kubwa ya Shinyanga na Kahama. Na unaweza ukauliza kwamba kwa nini sasa? Kwa nini Shinyanga ina watu wachache? Na kwa nini Kahama ina watu wengi? Na nini kifanyike?
Sawa, natamani tuanzie hapo kwamba unafikiri nini sasa kifanyike hasa kuboresha mji wetu wa Shinyanga, pengine uwe na mzunguko mzuri wa kifedha.
Nini kifanyike? Ni kuongeza demand. Demand inaongezwa kwa wakati mwingine kwa njia za asili na wakati mwingine kwa njia za ambazo sio za asili. Kwa man-made au natural. Unaona eh? Njia za asili ni kwamba tu population yenyewe watu wanazaliana na wanaongezeka. Lakini njia ambazo sio za asili ni kuweka vitu vinaitwa pull factors. Vitu ambavyo vinavutia watu. Pull factors. Katika population tunasema kuna push factors na pull factors. Utaniwia radhi ndugu mwandishi, nitakuwa naweka na maneno ya Kiingereza, ni kwa sababu nadhani yanakuwa ni mepesi zaidi kuyaelezea. Kwa hiyo kuna push factors na pull factors. Pull factors ni vitu ambavyo vinalazimika kuwaleta watu katika eneo hilo. Unaona?
Moja ya vitu ambavyo nimeona sasa hivi vimeanza kubadilika ni vyuo. Kwa sasa hivi kuna vyuo vingi vimeanzishwa katika manispaa yetu ya Shinyanga. Naamini pengine inaweza ikawa sehemu pia ya kwenda kuongeza uchumi, ama bado kutakuwa na changamoto, bado kuna ama nini kifanyike zaidi tofauti na hivi?
Mimi nadhani hiyo ni njia sahihi kabisa. Kuongeza vyuo ni njia mojawapo ya kuleta watu, na kwa hiyo wakishakuja watu demand inakuwa kubwa. Kwa hiyo hiyo uko sahihi kabisa. Lakini sasa ukiangalia pia vyuo unaangalia ni vyuo vya ukubwa kiasi gani. Na vyuo ambavyo uchumi wake unazunguka kiasi gani. Ndugu mwandishi, mimi nikuulize na wewe pia labda unaweza ukanisaidia. Ukiangalia Tanzania vyuo vya serikali, utaona Dar es Salaam kuna chuo cha serikali, kuna Arusha chuo cha serikali, Mbeya kuna chuo cha serikali. Hayo ni yale majiji makubwa makubwa. Unaona? Dodoma kuna chuo kikubwa kabisa cha serikali. Hebu niambie kuna chuo gani kikubwa cha serikali Shinyanga, Mwanza, Mara, Mara juzi kimeanzishwa kinaitwa Mwalimu Nyerere nadhani kitu kama hicho. Lakini okay, ninachotaka kusema ni nini? Hii kanda ya Ziwa inakosa vyuo vikubwa vya serikali. Hakuna investment kubwa ya serikali. Vyuo vinavyokuja ni vidogo vidogo.
Sawa, tulikuwa bado tupo kwenye wafanya biashara, hasa kwenye mzunguko, hasa kuongeza uchumi wa miji yetu ya mkoa wa Shinyanga, na tulikuwa tunaizungumzia hasa manispaa ya Shinyanga. Moja ya kitu ambacho mimi huwa kinaniumiza kwenye moyo wangu kama mteja ni maduka yanafungwa mapema sana. Yaani saa 2 kuna maduka mjini yamefungwa na ni mengi sana, lakini pia wanachelewa kufungua. Pengine sasa hii changamoto na yenyewe inasababishwa na population ndogo ya wananchi ama inakuwaje?
Kwanza umenikatisha, nilikuwa namalizia, nilikuwa nataka kuconnect point yangu kwenye vyuo. Nilikuwa naeleza kwamba ukubwa wa vyuo vyenyewe, yani ukubwa wa vyuo una determine, unaamua kwamba maisha au mzunguko wa fedha maeneo fulani uweje. Kwa hiyo hapa Shinyanga tuna vyuo vingi sawa, lakini tunahitaji chuo kimoja kikubwa zaidi. Kikubwa. Yaani unajua hiyo ndio vitu ambavyo tunasema kwamba ni man made, yani ni vitu ambavyo mtu anaamua kwamba hebu ngoja nichangamshe huu mji. Unaona? Na hiyo ni watu tu kuamua kwenye serikali, kwenye nini, wakaamua kwamba hebu ngoja tusaidie huu mji ufanye nini. Kwa hiyo unapokuwa haupo uwekezaji kama huo, ndio hiyo sasa athari unazosema kwamba watu wanalala mapema, saa 2 watu wameshafunga. Sasa mimi kuna haja gani ya kukaa mpaka saa 5 za usiku wakati Huo kipindi hicho chote sipati mteja hata mmoja. Hakuna haja. Watu wote wamekwenda wamejifungia nyumbani. Lakini ungekuwa mji unachangamka, una watu, ungekuwa unaona heka heka. Kuna mimi nimekwenda nchi kadhaa huko Ulaya. Nimekuta masoko ya usiku. Kwa hiyo ukienda sokoni huwezi kutofautisha kama huu muda ni mchana au ni usiku. Unaona? Watu wanafanya shift. Kuna wanaouza hilo duka mchana, kuna wanaouza usiku. Na mauzo yanafanana. Unaona? Lakini sasa hiyo inafanyika ikiwa kuna population. Lakini sasa kama Shinyanga hakuna population, lazima watu watalala.
Ushauri wako pengine, wewe ni moja ya kiongozi wa wafanyabiashara, pengine ushauri wako sasa hasa kwa serikali, tukizungumzia serikali hasa kwa viongozi wa halmashauri, kwa sababu ndio ambao wanapanga mipango ya kuona namna ya kuweka mizunguko ya fedha ili kuongeza uchumi wa halmashauri.
Mimi nadhani yako ya halmashauri, lakini pia yako ya serikali kuu. Kwa ujumla wake, labda nisiwapangie kwamba hili la halmashauri hili la nani. Mimi niseme tu kwamba kuwepo na mipango mikakati yenye kuifanya Shinyanga iweze kupiga hatua. Na hatuwezi kukwepa sasa hivi kuleta investments ambazo zitaleta watu Shinyanga. Mmoja umesema mambo ya vyuo, lakini viwanda. Kuna wakati fulani tulikuwa na mkoa mmoja hapa tuliwahi kuzungumza swala la machimbo ya chokaa, nadhani hapo Shinyanga kuna chokaa, unaona, lakini ile mipango ilikufa, sijawahi kusikia ikiendelea. Kuna investments zinafanyika hapa, lakini ukiangalia ni investment ambayo unaona kabisa ni kama haina mpango wa kuleta watu hivi. Kwa hiyo nadhani tu serikali na wataalamu wengi wabobezi ambao wana uwezo wa kuiangalia Shinyanga na kuona kwamba okay, hapa tufanye kitu fulani. Lakini sio tu tuachie serikali, hata watu wenyewe wana Shinyanga. Kwa sababu Shinyanga ni mkoa nadhani katika mikoa mitano ambayo ina uchumi mkubwa kwa takwimu za serikali, ni Shinyanga ipo. Lakini wana Shinyanga wengi tunaenda kuwekeza nje ya mkoa huu. Unaona, sasa hiyo nayo huwezi kuita msiba jirani aje alafu wewe unatoka zako unaenda kunywa soda dukani. Hapana. Ukae hapo mlie, ili anapokuja sasa mgeni akuta ukilia ndo ataona na yeye aliye pamoja na wewe. Kwa hiyo ni wito pia ni pamoja na wanashinyanga wenyewe kufikiria kwamba wanawezaje kuitransform Shinyanga na kuifanya iwe mkoa ambao una vibrant kwa maana ya biashara kuchangamka.
Sawa, najua unapozungumzia hivyo unamaanisha kwamba hasa wananchi tuwe watu wa kwanza kuunga mkono vitu vya kwetu zaidi, hasa labda mtu anapokuwa na kiwanda ama mtu anapokuwa na biashara yake, yani tusitamani pengine labda kuna kiwanda hapa alafu naenda kuchukua mzigo mkoa mwingine, si ndio hivyo?
Ndio maana yake, ndio maana yake.
Sawa, kuna chochote nataka kuongezea hapo kwenye biashara ili tuende sehemu nyingine?
Biashara ni kwamba watu wafanye biashara, yani ndio jambo la msingi. Fursa zilizoko Shinyanga bado ziko nyingi sana, ziko nyingi na tunahitaji kuzichukua hizo fursa hizo. Kwa ndio jambo la msingi ambalo nadhani kwamba nahitaji kulizungumza. Na mambo mengine sasa haya ni ya kimifumo ambayo yanashughulikiwa na serikali yetu. Naamini kwamba mifumo hiyo itaweka mazingira mazuri zaidi ya watu kufanya kazi na kuwa salama na kujenga uchumi.
Sawa, nikushukuru sana hasa kwa kutoa ushauri ambao pengine utaenda kujenga na kuboresha zaidi hasa mazingira ya wafanyabiashara katika mkoa wa Shinyanga. Na tutoke sasa huko kwenye biashara nikurejeshe tena kwenye masuala ya mashirika, hasa kwenye kupambana na ukatili wa kijinsia hasa kwa wanawake na watoto. Tunatamani tuanzie hapa sasa, unafikiri ama nini kilikushawishi zaidi kujiingiza kwenye kutetea haki za wanawake na watoto? Ulikutana na changamoto gani kabla ya kuingia huku, ama hiyo changamoto ya kiuchumi ndio ilikusababisha pia uzame moja kwa moja kwenye ukaona huku ndio sehemu sahihi, ama kuna changamoto yoyote ambayo uliona hii itakuwa ni sehemu ambayo pengine kama passion yako kwamba ulitamani kutetea haki hizo?
Unapokuwa na matatizo 10, inabidi uanze kuyachanganua haya matatizo na alafu yatakufanya uweze kuamua kwamba katika haya 10 Ni lipi nilipatia kipaumbele? Kwa hiyo ndicho nilichokifanya kwamba tuliangalia kwamba pamoja na matatizo yote yaliyopo katika mkoa wa Shinyanga, lakini je, hili tatizo la ukatili na hasa kwa wanawake na watoto linachukua nafasi gani? Tukaona kwamba linachukua nafasi ya juu sana, na tukawa na sababu ya kufanya hiyo. Mwaka 2000 mpaka mwaka 2015 Shinyanga ilikuwa na ukatili 78%. Yani kila katika wanawake, katika watu 100 wanawake 78 wanafanyiwa ukatili. Sasa ukiacha kushughulika na mambo kama hayo, unaenda kufanya nini? Yani unafanya, yani hauna sababu ya kusema kwamba eti mimi nafanya kazi wakati unaacha matatizo makubwa yaliyopo. Kwa hiyo sisi tuliingia hapo baada ya kuona ukubwa wa tatizo ni kubwa sana, na tatizo hilo sio la mtu mmoja, ni tatizo ambalo liko connected na tamaduni na tabia za watu. Ikawa ni sababu kubwa ya kutuvuta kuingia pale. Na sio tu sababu ya uchumi, kwa sababu uchumi hata tungefanya miradi sehemu nyingine pia tungepata uchumi. Lakini tunadhani kwamba tuliweka nguvu kubwa katika eneo hilo kwa sababu lilikuwa na uhitaji mkubwa.
Sawa. Watu wengi huwa wanakimbia sana hasa kufanya kazi za kijamii kwa sababu ni kazi kubwa na zinahitaji kujitolea. Nini zaidi ambazo unafikiri pengine ni nini zaidi ambacho kimekuweka kwa muda mrefu utetee haki hasa za kijamii katika jamii, utetee haki za watu ambazo ni za kujitolea? Nini ambacho kinakufanya muda mrefu na umekuwa mzoefu sasa?
Mimi mwenyewe sipendi kuwa na kuwepo na inequalities, kuwepo na matabaka katika jamii. Yaani napenda ninachomfanyia mwenzangu basi na mimi anifanyie hicho. Kwa hiyo hiyo hali inanifanya niendelee kuona kwamba nahitaji kuendelea kuwa humo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kama nilivyokueleza, kazi ya mashirika ni taaluma. Yaani ni taaluma kama engineer, kama alivyo polisi, kama alivyo mwalimu. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukamuuliza wewe kwamba wewe daktari, umekuwa daktari muda mrefu, kwa nini bado unapendelea kuwa daktari? Kwa sababu ni taaluma yake. Kwa hata mimi nimeendelea kuwa katika mashirika kwa sababu ni taaluma yangu. Mimi baada ya kuwa nimesomea ualimu nilienda kusoma masters ya usimamizi wa miradi. Unaona? Na nimebobea humo katika usimamizi wa miradi. Kwa hiyo sina taaluma nyingine tofauti na hizi mbili ambazo nimezisomea kwa maana ya full time course. Na kasa nimezisomea na nimepractice, zinanifanya niendelee kuwemo na najisikia raha. Yani sio kitu ambacho ninajaribu alafu baadaye nitoke nikimbie, hapana. Ndio maana unaona pamoja na kwamba nafanya biashara, lakini muda wangu bado mwingi nautumia katika masuala ya miradi.
Sawa, lakini tofauti na hizo sababu ambazo umezitaja, umekuwa pia ukitumia fedha zako kuhakikisha, naamini kuna miradi inayopatikana, lakini nimekuwa nikiwaona mnafanya miradi ya kujitolea. Mnasema mnatumia lugha kama hisani ya jamii, hisani kwa jamii. Hiyo miradi naamini mnatumia fedha zenu kuiokoa jamii. Ni kwa namna gani huwa mnatekeleza miradi hii?
Hisani kwa jamii ni mfumo ambao upo dunia nzima, na inawezekana tu kwetu pengine umechelewa, lakini sio kwa maana ya kuchelewa, kwa sababu umekuwepo miaka mingi. Na huwa tunasema kwamba tatizo linaanza kutatuliwa na watu ambao wanaumizwa na tatizo hilo. Sasa unalitatuaje hilo tatizo? Chochote utakachokitoa katika kutatua hilo tatizo, hiyo umetoa fedha, umetoa mali, umetoa rasilimali zako. Ndicho tunachokifanya. Sasa kama tuna tatizo la watoto ambao wanakosa pengine vyoo shuleni, na katika huo mtaa huo ambapo hiyo shule wamekosa vyoo, kuna mafundi na kuna watu wanafyatua matofali.
Kuna watu wanauza simenti. Hivi kweli tuna haja ya kuacha hizo rasilimali zote tukaenda kutafuta pesa Ulaya? Haiwezekani. Kwa hiyo tutaanza na hivi vitu, tutaenda kwa fundi, tutamwambia bwana, hebu tunaomba uje tusaidie kujenga siku moja tu. Tutaenda kwa mtu anayefyatua matofali, naomba matofali 5 tu. Mwisho wa siku tutakusanya hizo rasilimali na tutafanya hivyo vitu sisi wenyewe. Hiyo kwanza inatujengea, inatufichia aibu yetu. Unajua, kwa mfano, unapoandika andiko, unaenda unaandika andiko linaenda Ulaya, unawaambia watu kule, jamani, kwenye jamii hii sisi hatuna vyoo. Unajua ni aibu. Ni aibu. Yani kwamba inakuwaje, yani imefikia hatua mpaka sehemu ambayo mnatoa haja yenu hamuithamini. Yani kwa ni kitu kama hiyo. Kwa tunapozungumza hisani kwa jamii, tunataka watu waelewe kwamba tuna uwezo wa kutatua matatizo yetu sisi wenyewe. Na taasisi ambayo mimi nafanya nayo kwa kweli, huo ndio moto wake, kwamba sio kwamba tunakataa misaada, hapana, lakini katika vitu ambavyo tunaweza kufanya sisi wenyewe, tufanye sisi wenyewe. Na hiyo ndio hisani kwenye jamii.
Na mmekuwa mkifanikiwa kwa kiasi gani? Najua pia huwa kuna changamoto zake, na lakini nimeona mmekuwa mkiendelea na mmetekeleza kama hisani kwa jamii karibia miradi kama mingi hivi. Naamini nini siri zaidi pengine ya mafanikio haya, kwa sababu huwa kuna changamoto zake, unaweza kuwa kuna watu wa kujitolea, lakini inahitaji pia ushawishi.
Ni kweli tumefanikiwa. Hilo napenda niweke wazi, tumefanikiwa sio kwa 100%. Tumefanikiwa pengine unaweza ukasema kwa 70%, 75 hadi 80 tumefanikiwa. Miradi yote ambayo tumeianza kwa hisani ya jamii, iliyo mingi imekamilika, michache haijakamilika. Na haijakamilika kwa sababu na hii ndio changamoto sasa. Unajua hii miradi ya maendeleo imepitia katika hatua nyingi nyingi. Ziko hatua ambazo tulizoeshwa kwamba kila kitu, yani niseme wafadhili, na tunapenda zaidi kutumia lugha ya wazungu, wanaleta pesa. Kwa hiyo unakuta hata kitu ambacho una uwezo nacho hufanyi kwa sababu unasubiri wafadhili. Sasa hiyo nilikuwa imeshaingia katika akili za watu. Ukienda kumwambia kwamba bwana, hebu tuchangie hapa tusombe tu mchanga, atakwambia bwana wewe, nyie kwanza mpaka mkafike hapa mmeshapewa hela na wazungu, mnataka kula hizo hela? Hapana, mzitoe hizo hela. Unaona? Kwa hiyo mtu hajali kwamba mtoto wake anapoingia chooni anakanyaga kinyesi, anafanya hivi, hajali, lakini tu anajua kwamba kuna mtu mwingine atakuja kufanya. Kwa hiyo ndio shida kubwa ambayo bado naiona, na kwa ujumla wake tunaweza tukasema kwamba tabia ya kutoa kwa nchi yetu ya Tanzania bado iko chini sana. Tabia ya kutoa. Sisemi kwamba haipo, ipo, lakini iko kwa uchache sana.
Na mlikuwa mnashirikiana vipi na serikali? Ushirikiano kwa serikali ulikuwaje?
Mpaka sasa hivi tunashirikiana vizuri sana na serikali. Na nashukuru Mungu kwamba serikali inapokea vizuri sana. Na nilichokuja kukigundua, kuna wakati tunaweza tukawa tunalaumu serikali, lakini kwa sababu hauja engage na haujawaeleza wakatambua kwamba huu mpango huu ni mzuri. Lakini wakisha kuutambua wanafanya kwa asilimia kubwa sana. Katika miradi ambayo sisi tumefanikisha, kuna mchango mkubwa sana wa serikali umetolewa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho na mpaka sasa hivi bado tunaendelea hivi tunavyozungumza mimi na wewe, tuna mazungumzo na serikali kuhusiana na kusaidia katika kusaidia baadhi ya miradi yetu, na wanaonyesha kuna utayari wanaoonyesha. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa mashirika mengine ambayo yanatekeleza miradi hii waitumie serikali yetu. Wasiposikilizwa leo, wasikate tamaa, waende kesho na kesho kutwa, milango ipo na wanasaidia.
Sawa, tukipata nafasi tutaendelea, lakini natamani nikupeleke kwenye kitu kingine kabisa. Wewe ni mmoja ya watu ambao mna challenge sana dini na mna challenge kama mfumo wa kikoloni. Natamani sasa nianzie hapa kwamba hebu fafanua kwa undani imani yako wewe iko yani ikoje, lakini pia tofauti na imani yako mfumo huu ni kwa nini una uchallenge, Unahisi kuna nini ambacho hakiko sawa?
Mimi ni Mkristo, ni Mwadventista Msabato. Nadhani kuchallenge dini ni neno kubwa sana ambalo linaweza likawa linaleta maana tofauti. Mimi nina challenge baadhi ya mafundisho ya dini, na ni kwa sababu kanisa langu au imani yangu imenifundisha kufanya hivyo. Kwa sababu mimi kanisa langu lina huwa tuna kipindi kinaitwa kipindi cha kujifunza Biblia kwa njia ya lesoni, na tunaulizana maswali magumu sana katika kipindi hicho. Lakini katika pia mafundisho yetu tunajifunza kwamba siku ukienda mbinguni utakutana na Mungu na kutakuwa na mjadala. Atakuwa anakuonyesha video hivi, anakuambia unaona ulifanya hiki. Au ukiuliza kwamba kwa nini misalaba hayupo mbinguni humu simuoni, anakuwekea Mungu anakuwekea video, anakuambia unaona alifanya hiki, alifanya hiki. Unasema kwa hiyo kumbe kuna kujadiliana na Mungu. Sasa kama kuna kujadiliana na Mungu, ambako hata Mungu kwenye maandiko matakatifu ya Biblia alishaonekana akijadiliana na nani? Na shetani. Sasa mimi kuna shida gani ya kujadiliana na Mungu? Sasa ninachozungumza ni kwamba kuna baadhi ya maandiko ambayo mimi ninakuwa nakosa majibu. Na ninaanzia hapo kusema, hata unaposema unapo challenge dini, ninaanzia hapo kwamba ninakosa majibu. Mfano, labda kitu kimoja ambacho huwa najiuliza. Kwenye maandiko kuna kitu kuna maandiko yanasema usiwe baridi wala moto, usiwe vuguvugu, ni heri uwe baridi au wa moto. Yaani kwamba usikae katikati, si ndio? Lakini Mungu mwenyewe aliwahi kuwa vuguvugu. Umeelewa? Aliwahi kuwa vuguvugu. Wakati anashughulika na kesi ya shetani, aliamua kuwa vuguvugu. Kwa sababu shetani ameasi. Ilikuwa na njia mbili tu. Moja, amsamehe shetani au amuue. Period. Lakini Mungu akaamua kumtoa kwenye himaya yake mbinguni akamtupa huko. Usi uvuguvugu huo. Yaani kwamba Mungu yupo lakini wakati huo huo hajamsamehe, wakati huo huo anawaambia bana watu wangu angalieni. Sasa maswali kama hayo mimi yananifanya nasema hivi kweli, hii Mungu ili lina haja ya kujadiliana na Mungu, alikuwa na mpango gani? Unaona? Na wakati mwingine sasa unajiuliza kwenye huo mstari unasema Mungu akamtupa Ibilisi duniani na akawaambia wakaaji wa nchi, jiangalieni maana Ibilisi adui ametupwa kwenu. Sasa hii Mungu hivi alikuwa ana mpango gani na hawa watu ambao amewaumba akijua ni dhaifu, hawawezi kuhimili? Na mfano mzuri ni pale tu bustani ya Eden ambapo ni Ngorongoro hapa. Na hilo nalo nitakuja kukueleza kwamba bustani ya Eden iko Ngorongoro hapa Tanzania. Sasa kama Adamu na Hawa wameshindwa kumanage nguvu ya shetani, hivi hawa watu wengine? Kwa hiyo naanza kufikiria kwamba sidhani kwamba Mungu kweli atakuwa ni wa ajabu kiasi hicho kutoa adhabu kwa watu ambao alikuwa anajua kabisa kwamba hawana uwezo wa kuhimili. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi vinanipa shida, na inafikia hatua ninakwenda mbali, nadhani kuna mahala fulani Biblia ilichezewa, na nina wasiwasi mkubwa na watu waliotutawala mwanzoni kwamba walitumia Biblia kama kigezo cha kuja kushika akili zetu. Kwa mfano, ndugu mwandishi, nikuulize, Yesu amezaliwa Bethlehem, sawa? Bethlehem sio Ulaya, ni hapo Mashariki ya Kati. Hatukuwahi kusoma kwenye Biblia kwamba Yesu aliwahi kupanda ndege akaenda Marekani au akaenda wapi. Hapana. Alikuwa anazunguka na punda wake tu hapo, anatembea, anaenda hivi. Unaona? Wakati anaanza kuchagua wanafunzi wake, akawaita wote majina ya kizungu. Peter, Paulo, Johnny. Sasa yani aliachaje utamaduni wake wa Kiebrania? Kwani kwa Waebrania hawakuwa na majina? Kwa nini aende akawaite majina ya Uingereza wakati yeye haishi Uingereza? Ameyajuaje kwanza?
Yaani leo hii wewe unawezaje ukaita watoto wako majina ya Brazili au ya India wakati wewe unaishi Tanzania hapa? Kwa hiyo vitu kama hivyo naanza kuwa na wasiwasi kwamba vinakuwa vimechezewa. Yaani mimi huwa nina mashaka hayo.
Na unaposema pengine dini ni chombo ambacho kimeletwa kama kutawala akili zetu binadamu, hasa unalenga nini zaidi, kwamba pengine nini wafate zaidi binadamu?
Sasa nikianzia hapo kwamba kuna manipulation imefanyika kwenye mambo ya maandiko, ninaanza kuona kwamba kuna sababu za makusudi za kutawala watu. Nikurudishe nyuma kidogo, labda nikueleze jambo moja kwamba unajua ukitaka kumtawala mtu, kitu kikubwa sana ambacho unakifanya ni kumuondolea utamaduni wake. Sawa? Na unapozungumza utamaduni, cha kwanza ni jina, unaondoa jina lake, unaweka jina lako. Hicho jambo la kwanza. Jambo la pili, unaondoa imani yake, unaweka imani yako. Sasa sisi katika Afrika sasa, hili nilizungumza kwa ukubwa kidogo, Kiafrika tumeletewa hizi dini, na unaweza ukafikiri kwamba kabla ya hizi dini hazijaja hatukuwa na dini, kitu ambacho sio kweli. Kabla hizi dini hazijaja tulikuwa na dini, tulikuwa tunaabudu kwenye milima, tunaabudu kwenye mapango, tunaabudu kwenye miti, lakini huyo tunayemwabudu ni Mungu. Lakini leo tunaambiwa ukienda kuabudu kwenye milima unaabudu sanamu, unaabudu mizimu, wakati hata Yesu mwenyewe tunaambiwa alienda mlimani kuomba. Unaona? Sasa hivi vitu naanza kuona kwamba ni kitu ambacho kilitengenezwa ili tuweze kuwa wapole sana na tukubali kila ambacho tunaambiwa, na ndio ukoloni ulipitia. Lakini pia hata katika historia inasema wale maagents, mawakala wa ukoloni ni wamishonari. Wamishonari si watu wanaoeneza dini. Sasa anaposema ni agents, ni mawakala, anamaanisha nini? Kwamba kumbe walikuja kwa njia ya dini, lakini kumbe nyuma yake kukiwa na nini? Na ukoloni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu anaweza akasema huyu jamaa sasa anakengeuka, anaanza kukua shetani, lakini tunafundishwa hivyo, hata historia inasema hivyo. Ya shuleni kabisa inasema hivyo. Wa missionary walikuwa ni mawakala wa ukoloni. Simple, yani haina lugha nyingine tofauti na hiyo. Na ukianza kuona jinsi ambavyo sasa ilikuwa inafanyika, unaanza kuona kumbe ni kweli kabisa hao watu walikuwa hawana lengo zuri.
Sawa. Nini unashauri hasa kwa watu ambao wamekuwa wakitoka katika familia ama wanakuwa wanalelewa katika malezi ya mazuri ya mila na desturi nzuri, lakini baada ya kukua pengine labda kupata maisha mazuri kama labda ulipofikia wewe upo mjini, alafu unashindwa kuwalea watoto wako katika misingi ya mila na desturi? Hili swala wewe unalizungumzaje? Pengine ndio sehemu ambayo pia linapelekea mmomonyoko wa maadili.
Ziko familia ambazo zinalea watoto wao kitamaduni na wanakuwa na maadili mazuri sana. Tatizo tu ni kwamba tumefikiria kwamba kuwa na dini ni ustaarabu. Unaona? Na mtu ambaye hana dini sio mstaarabu. Na bahati mbaya sana tumewapatia watu ambao hawaabudu kwenye haya makanisa ya kawaida kwamba ni wapagani, na upagani ni mbaya. Hiyo yote ni mentality tu nadhani ya kikoloni ambayo mimi ninaanza kuwa inanikera kidogo. Unaona, lakini malezi ya watoto sio lazima uyaunganishe sana na dini. Unaweza ukalea watoto wakawa na tabia nzuri ya kanisa. Tumeona watoto hadi watoto wa wachungaji wamekuwa wengine na tabia mbaya tu, walevi, wanani, majambazi, unaona. Lakini kutengeneza mazingira kwamba ukilea watoto wako kwa kutumia dini lazima utapata watoto ambao ni bora, kwa maana ya 100% sikubali. Lakini ni kweli pia kwamba dini inasaidia kushape tabia za watu. Wakiambiwa hiki usifanye, hiki usifanye, Inasaidia 100%, lakini haina maana kwamba mtu ambaye sasa hayuko kwenye dini au ambaye anaonekana na tabia mbaya mtaani basi huyo hakulelewa kwenye dini. Ni kitu ambacho mimi sikubaliani nacho.
Sawa, unaweza ukaeleza kwa undani wa Tanzania wakafahamu Pan-Africanism ina maana gani hasa kwa undani kidogo?
Pan-Africanism ni kuamini katika Uafrika, kuishi katika tamaduni za Kiafrika, kuungana kama Waafrika, kuondokana na mifumo kandamizi kama Waafrika. Kwa hiyo kwa ujumla ni maisha kwa ujumla ya Kiafrika. Yaani tufikirie kwamba Afrika ina tamaduni zake, ina mila zake ambazo ni nzuri. Na tuna uwezo, tuna rasilimali za kuweza kujiendeleza sisi wenyewe kama Waafrika. Hiyo ndio Pan-Africanism. Na ukiamini hivyo utaiheshimu Afrika, utaona Afrika ni bora na utaitetea Afrika iweze kuendelea zaidi. Miaka ya nyuma kidogo hapa, hata mimi wakati nikiwa kijana kabisa, kulikuwa na wimbi la vijana kufikiria kwamba maisha bora yako Ulaya. Tukawa tuna kila mtu anapokuwa anaweka mipango yake anatamani akaishi Ulaya. Na mpaka imefikia hatua vijana wanasema ni heri kuishi kama mbwa Ulaya kuliko kuishi kama binadamu Afrika. Maana nyingine ni kwamba kijana hakubaliani na kuishi Afrika. Sasa hiyo ni kujikataa mwenyewe, yani unaikataa asili yako. Unaenda kwenye asili ya watu wengine. Lakini sasa hiyo sasa Pan-Africanism inatoa wito kwamba watu waipende Afrika, waithamini Afrika, tuungane, tulete maendeleo kwa pamoja katika Afrika na tutumie rasilimali zetu vizuri kwa ajili ya maendeleo yetu kama Afrika.
Ni vitu gani unavipigania zaidi vya Kiafrika visifutike?
Visifutike tamaduni za Kiafrika. Tamaduni za Kiafrika zisifutike. Na tamaduni za Kiafrika zisilinganishwe na tamaduni za sehemu nyingine ambayo sio Afrika, kwa maana ya kutaka kuonyesha tamaduni gani ni bora. Hakuna utamaduni ambao ni mbaya nje ya utamaduni huo. Yaani mimi hapa siwezi nikaenda Upareni nikasema Wapare wana utamaduni mbaya. Hapana. Huo ni utamaduni wao, ni mzuri kwao, ambao sio lazima uwe ufanane na wa Usukumani, sio lazima ufanane na wa Ujitani. Kwa hiyo watu wanaoleta maendeleo kwamba kigezo cha maendeleo ni Ulaya, na kwamba tamaduni za Ulaya ni bora zaidi kuliko za huku, mimi hiyo sikubaliani nayo. Mimi nakubaliana na tamaduni zetu ziendelee na zisifutike, na vijana waendelee kuheshimu tamaduni za Kiafrika. Tamaduni ambazo sio, kwa sababu pia ziko yako wala hatuiti tamaduni, tunaita matendo ambayo sio mema. Na mara nyingi tumekuwa tunakosea, tunasema utamaduni mbaya, utamaduni mbaya. Mfano labda utamaduni wa kubaka, kufanya hivi, wakati mwingine kwa jina la kuoa na hivyo. Ni mimi sio, sitaki kuita kama ni utamaduni, bali ni matendo ya hovyo ndani ya jamii. Hayo sisemi kwamba yaweze kuendelea. Lakini kwa mfano nitoe mfano rahisi. Ulishawahi kwenda kanisani umevaa lubega, ile kaniki ile ya kienyeji,
Hapana, na sijui.
na huijui? Lakini lubega ile kaniki ndio vazi la heshima kabisa la Kiafrika, ambalo watu wanavaa, watawala wanavaa. Juzi ulimuona rais wetu, Rais Samia pale kwenye utamaduni wa Kisukuma pale Mwanza, amevaa vazi ambalo la kimamlaka lenye ngozi ya chui. Huo ndio utamaduni. Sasa utamaduni kama ule huwezi kukuta Ulaya. Na kwa hiyo sasa ukiona mtu anavaa hivyo unasema huyu ni mshamba, anavaaje hivyo? Hapana, sio sawa. Kwa hiyo Rais Samia anaendeleza mavazi hayo, sio tu kwamba anavaa yeye kama mtemi, lakini anatoa fundisho kwa vijana wetu na kwa jamii nzima za Kitanzania, tupende tamaduni zetu, mavazi yetu, tupende vyakula vyetu, Tupende imani zetu. Yaani ukikuta mtu anatambika hapo, usianze kusema huyu kama mchawi. Hapana. Hiyo ni imani yake. Unaona, na kupitia hiyo imani Mungu anamsaidia. Mungu huyu huyu ambaye wewe unamuomba kupitia kwenye maandiko ambayo yameandikwa na wakoloni haya, ndio huyo huyo ambaye pia mtu mwingine anamsaidia. Kwa hiyo tusianze kuchambana kwamba maana huyu anayefanya hivi, yuko hivi, huyu hafai. Hapana.
Sawa, tutaendelea, lakini nataka swali dogo sana. Mtoto wako wa kwanza anaitwa nani?
Anaitwa Erasto.
Erasto.
Yes.
Sawa. Nikutoe huko mkurugenzi na mwenyekiti wa mashirika. Nikupeleke sehemu nyingine kwenye masuala ya kisiasa. Mwaka 2015 uliwahi kuchukua fomu ya kuwania ubunge jimbo la Shinyanga mjini. Bado na ndoto hiyo ama ndoto ya safari yako kwenye siasa imetoka?
Sikujua kwa nini umeuliza mtoto wangu wa kwanza. Yule kijana anafuata nyayo zangu, ni kijana ambaye ninampenda.
Nilitaka kujua kwa sababu wewe ni mmoja wa watu ambao naamini sana pengine kupitia majina ya asili, na ndio maana nimeuliza jina, nikataka nijue ni jina la asili lililotumika ama ni nini.
Kimsingi ndio maana nilikwambia haya mambo unabadilika kulingana na wakati. Mimi nimekuja kujuta sana kwamba laiti ningejua haya mambo mapema. Mimi watoto wangu wote ningewaita majina ya Kiafrika kabisa. Na lakini hata bado watoto wangu wote ana hilo jina la Kizungu, lakini ana jina lake la nyumbani. Mfano huyo Erasto anaitwa Manyama. Mwingine anaitwa Mkaruka, jina lingine Emmanuel. Mwingine anaitwa Nyawena. Kwa hiyo wote wana majina hayo ya nyumbani. Na nadhani kwa jinsi ambavyo ninawalea sasa hivi, nina uhakika kwamba wote watawapa watoto wao majina ya nyumbani ya Kiafrika. Sasa
Kuna chochote hapo katikati kiliingia ambacho unajuta mpaka sasa hivi kwamba kwa nini ilitokea hivi?
ni baada ya kupata hii elimu na kuanza kufanya udadisi mkubwa na kuona kwamba nadhani kuna dini hii inatumika pia katika kutu brainwash.
Natamani nijue sasa kwamba elimu hii umeipata wakati upo kwenye mashirika ama ulipata semina ukiwa kwenye shirika ama kuna mradi ambao uliwahi kutekeleza pia ambao ukakupa mwanga kidogo wa masuala haya?
No, hapana, ni katika tu maisha ya kawaida. Unajua mimi napenda kusoma. Napenda kusoma, na bahati nzuri katika usomaji wangu wa vitabu na kusikiliza matini mbalimbali, kufuatilia baadhi ya watu, vimekuwa vinanipa mtazamo ambao unaenda unabadilika kila siku. Unaona? Na lakini pia na viongozi wangu wa dini kushindwa kujibu maswali yangu, na kuona jinsi ambavyo hizi taasisi ambavyo zinaendeshwa, unaona kabisa ni taasisi ambayo imekaa kibiashara. Kwa hiyo zimekuwa zinanipa udadisi na inafikia hatua niko hapa nilipo. Sisemi kwamba kesho sitabadilika. Inawezekana wakinifundisha zaidi zaidi zaidi, labda nikaelewa tena nikabadilika kama nilivyo, japokuwa
Kwa maana ya kwamba wanatakiwa wayajibu maswali yako muhimu, maswali yako muhimu.
hawayajibu na mtu anayeyajibu.
Sawa.
Sasa turudi kwenye swala la kwanza nirekebishe kwamba sio mwaka 2015, mwaka 2020 niligombea
Sawa. Ndio, mwaka 2020 kweli ulichukua fomu ya kuwania ubunge jimbo la Shinyanga mjini.
nilichukua fomu ya kuwania ubunge jimbo la Shinyanga mjini. Kwa hiyo swali lako lilikuwa ni kwamba
Bado una hiyo ndoto ya kuendelea na masuala ya kisiasa, hasa pengine kutaka nafasi za kisiasa kama hizo, pengine ubunge ama udiwani na nafasi zingine?
kwanza siasa ni maisha. Yani asikwambie mtu siasa ni maisha. Kwa hiyo mimi ni mwanasiasa bado, as long as bado ninaishi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, bado nina nafasi ya kupata kutafuta uongozi. Ndio, ninao uwezo, nina passion, ninaamini kwamba nina uwezo wa kuongoza. Kwa hiyo nafasi za kisiasa bado ninafikiri kwamba siku moja nita contest na watu watanielewa, watanipa nafasi ya kuongoza.
kuongoza katika nchi hii. Sijui ni lini, lakini ipo siku.
Ndoto yako naamini ni pamoja na kufanya kazi, pengine unatamani kupitia siasa, lakini ndoto yako unaamini ukipatia nafasi ya kuwatumikia wananchi. Hujaona pengine labda tofauti na ama ikitokea pengine serikali wakakuhitaji kurudi kwenye mfumo ili kuwatumikia wananchi, utakubali ama unataka ubaki kwenye siasa tu?
Sasa unajua kufanya kazi serikalini kuna utaratibu wake. Utaratibu ndio kama unavyouona leo kwamba lazima uwe kwenye chama cha siasa. Ikitokea nafasi za kuchaguliwa, uchaguliwe, uingie, upigiwe kura, ukipita utaenda utafanya.
Nilikuwa mle mle kwamba tayari una chama chako ambacho umeshachagua kuitumikia. Ikitokea pengine labda rais amefanya uteuzi kuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, utaweza kwenda kuitumikia nafasi hiyo?
Sasa rais akikuteua, yani kiniteua mimi ni nani nikatae uteuzi wa rais? Siwezi kukataa. Siwezi kukataa. Kwa hiyo na sio kwamba pengine ninapokuwa labda katika mazingira ninayokuwemo sina cha kufanya. Unaweza ukawa ninakuta ni cha kufanya, pengine niko busy kuliko hata kule ambako rais ananipeleka. Lakini tu kwa sababu ya kauli yake kwamba bwana sasa Jonathan nenda kafanye kazi fulani, itabidi kwa heshima kabisa ya rais wangu niache mambo yangu ninayoyafanya niende nikatumike kwa nafasi hiyo. Na mpaka sasa hivi ninazo nafasi ambazo serikali imenipatia. Sio kwamba hapa nilipo situmikii serikali, naitumikia. Ninazo nafasi. Mimi ni mjumbe wa bodi ya KASHWASA, na naitumikia serikali kupitia nafasi hiyo ambayo ni uteuzi wa mheshimiwa waziri. Kwa hiyo
Unatumika pia kwenye EWURA CCC kama nafasi gani?
yes, natumika pia EWURA CCC kama mwenyekiti wa kamati ya watumiaji wa nishati maji nishati na maji.
Mungu amekujalia nafasi za ukurugenzi na wenyekiti.
Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sidhani kama ni kwamba eti mimi ni gwiji sana. Nafahamu wapo watu ambao ni wana uweledi mkubwa sana katika mkoa wetu, lakini sasa nafasi inapokuja kama hiyo, basi yule ambaye amekuteua unampa heshima ya kutumika na unatumika kweli kweli, na ukifanya hivyo hata Mungu atakubariki.
Sawa. Kwenye siasa za Tanzania unaona kwamba pengine wapo baadhi ambao wanapita kwenye maono yako, kwa maana kwamba najua unatamani kufanya kazi kweli kweli, na kuna baadhi ya viongozi ambao unaona walau unasema walau jimbo hili ama walau kiongozi fulani.
Nafasi za siasa Tanzania wako viongozi wako wengi wengi sana wazuri. Wako wengi sana wazuri. Na kwa kweli wakati fulani unasema kwamba natamani na mimi niwe kama fulani. Kwa hiyo hiyo iko obvious, wapo viongozi wengi wazuri tu.
Tumegusia mambo kadha wa kadha, lakini kabla hatujaenda kwenye kuhitimisha, natamani sasa pengine katika na mambo ambayo tumeyagusia, unatamani ni kitu gani zaidi ambacho ungependa kuwashauri wa Tanzania kwa siku ya leo?
Watanzania kwa siku ya leo, mimi niombe tuipende nchi yetu. Tanzania ni nchi nzuri sana sana sana. Mimi nimepata bahati ya kutembea katika bara hili la Afrika, nimetembea nchi nyingi katika dunia huko, nimetembea nchi nyingi, lakini nimelinganisha na nchi yangu, nimeona kwamba sina haja ya kuifanya Tanzania isiwe sehemu bora ya kuishi. Na niwaase vijana kwamba ukitaka kuchukia sehemu pasiwe na amani. Kwa hiyo kama kuna attempt yoyote ya kutaka kukufanya ushiriki kuifanya nchi yako au jamii yako isiwe na amani, usithubutu kufanya hivyo. Usithubutu kufanya hivyo. Tanzania, amani tulionayo ni kigezo kikubwa kikubwa cha kuifanya iendelee kuwa nchi bora. Haijalishi kwamba labda unasikia sehemu fulani pameendelea kuliko hapa, sehemu nyingine pameendelea kuliko hapa, lakini kwa kuwa tu pale ulipo unalala unaamka ukiwa salama ni kitu kikubwa sana ambacho sehemu nyingine huwezi kukipata. Unaweza ukawa katika nchi ambayo ina mabarabara mazuri, ina kila kitu kizuri, lakini hakuna amani.
Sawa, ni kitu gani ambacho pengine huwa unatamani ukipatiwa nafasi labda kuzungumza na Watanzania, unatamani ukiwasilisha, yani ukifikishe kwa Watanzania waweze kukijua?
Sasa inategemea na Watanzania gani naozungumza nao. Watanzania kwa ujumla wake ndio hiki ambacho nimesema, mambo ya amani. Lakini ukinipa sasa nafasi ya kundi moja moja, kila kundi litakuwa na meseji yake. Kwa hiyo hapa sasa kwa kuwa nazungumza na Watanzania, nizungumzie amani, nizungumzie watu kufanya kazi. Yaani watu wafanye kazi. Na hilo naomba nilisisitize zaidi kwamba kigezo cha utu ni kazi. Watanzania tufanye kazi, tujiletee maendeleo sisi wenyewe. Tufanye kazi. Na labda niseme jambo moja. Unajua katika nilikwambia kwamba mimi napenda wakati fulani nilikuwa ninatamani sana kuwa kwenye mambo ya mitaala. Katika nchi yetu swala la elimu tumelitenga katika makundi kadhaa. Lakini mimi huwa natenga swala la elimu katika makundi matatu. Kuna elimu ile ya kabla ya kuingia darasa la kwanza. Hiyo naitenga kuwa ni kitengo kimojawapo. Kuna elimu kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Alafu kuna elimu ya kuingia kwenye vyuo. Sasa nitakueleza. Elimu ile kabla ya darasa la kwanza, watu wengi, na sijui kama huu ni mwongozo wa Wizara ya Elimu, sijui, lakini kuna makosa makubwa yanafanyika katika kuwalea, kuwaandaa watoto katika umri huo. Taasisi nyingi ambazo zinakuwa na shule za daycare, chekechea, sijui nini, zote hizo wanajikita kuwafanya wale watoto waweze kujua kuandika na kusoma vitabu, kitu ambacho sio sahihi. Wale watoto wanaenda kujengwa ki-study, yani aweze kupata study zake zote za maisha, kuanzia akipigwa na mwenzake kofi ana react vipi, ajue kujisafisha akienda haja. Kwa hiyo hayo mambo yote yanahitajika kufanyika. Ninaamini mtaala uko hivyo na wengi wanafanya, lakini wako ambao wanakosea. Sasa ni wapi ambapo wanafunzi wanaanza kusoma? Kusoma ni kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Hapo watu wanajifunza kusoma. Alafu ukishatoka ukienda chuo unajifunza nidhamu ya kazi. Kwa watu wanasema mimi naenda kuchukua degree, naenda kufanya nini? Wale wanaowafundisha huko vyuo vikuu wawaambie kwamba walishasoma. Kama ni kusoma walishasoma la kwanza mpaka form 6. Hapo ndio muda wa kusoma, kujua mambo. Ukienda chuo kikuu, ukienda vyuo vya diploma, unaenda kujifunza nidhamu ya kufanya kazi. Sasa nchi yetu, wasomi wetu wengi wanadhani kwamba vyuo vikuu bado wanaenda kusoma. Hapana. Tunaenda kujifunza nidhamu ya kufanya kazi. Na soko la Tanzania la ajira lina watu wengi ambao hawana nidhamu ya kufanya kazi. Watanisame kusema hivyo. Watanisame. Nimekuwa mwajiri kwa muda mrefu na ninagundua kwamba watu wanakuja akilinga na ile karatasi ya degree, lakini nidhamu ukimwambia fanya hiki fanya hiki, unakuta hajui au analalamika au anafanya hivi, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo wito wangu sasa, nirudi kwenye swali lako, Watanzania tuilinde amani yetu, Watanzania tufanye kazi na tuwe na nidhamu ya kazi.
Asante sana. Tunapoelekea mwishoni ama tunapoelekea kwenda kutamatisha kipindi chetu, ni kitu gani Watanzania hawakijui kuhusu wewe?
Yako mengi. Kwa mfano haya ya leo yote walikuwa hawayajui. Walikuwa hawayajui. Lakini labda niseme kitu ambacho Watanzania hawakijui kuhusu mimi ni safari ya maisha yangu. Imekuwa na milima na mabonde, Ya kutosha. Mengine naweza nikayasema, lakini mengine siwezi kuyasema. Niliwahi mimi ni mtu ambaye sikumuona baba yangu mzazi. Asante. Na katika harakati za kutokumuona baba yangu mzazi, nilikuwa mdogo, niliwahi kuugua na nikawa nimekaribia kupoteza maisha. Kimsingi ni kama nilipoteza tu maisha, lakini Mungu akanirudisha kwa sababu mama yangu mzazi ambaye alikuwa ameshakuwa na uzoefu wa kufiwa na watoto alishafanya conclusion kwamba amefiwa na mtoto anaitwa mimi. Kwa hiyo lakini na akawa amebeba, yani ni kama mtu amebeba mwili lakini katika harakati za kutembea sasa narudi nyumbani huku akiwa nalia, nikaibuka. Kwa hiyo na hiyo ikawa ni story ambayo amekuwa ananisimulia. Nilikuwa mdogo sana kimsingi.
Lakini kwa kifupi sana nataka nikubakize hapo. Umesema mama alikuwa ameshazoea kupoteza watoto, pengine alikuwa amepoteza watoto wangapi na wewe ulikuwa ni mtoto wangapi, na ilikuwaje wewe
Ya mama yangu alishapoteza watoto wawili kati ya watoto wanane aliyokuwa nao. Na kwa wakati huo mimi napata hiyo dhoruba, alishapoteza watoto wawili tayari. Kwa hiyo ni mtu alikuwa anafahamu kwamba mtoto kufariki inakuwaje, yani haikuwa kitu surprise kwake. Kwa mimi nilikuwa kimsingi alikuwa na tunatoka hospitali amenibeba, nadhani nilikuwa na kama mwaka mmoja au miaka miwili hivi, na nikafika sehemu ambapo alishawahi kunieleza kwamba ni hapa, na nikaonyesha dalili zote za kufa, na akawa amefanya conclusion kwamba nimekufa. Kwa hiyo akabeba mwili akiwa anarudi nyumbani huku akilia, lakini kabla wakati anakaribia nyumbani mimi nikajitikisa na akanifungua hivi, kwa sababu unajua mtu akishakufa wanafunika ile shuka sehemu yote. Walipofungua hivi akaona mimi ninapepesa macho na nimerudi katika uzima. Kwa hiyo akarudi nyumbani kama mtu ambaye ni tofauti na aliyetoka kule alikokuwa anatoka. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni tukio moja, lakini katika sehemu ile ile ambapo nilipatia hiyo dhoruba mwanzoni, nikiwa nadhani nilikuwa kama darasa la 5 hivi, niliugua pia, nikaenda nimeenda hospitali. Wakati ninarudi nikifika hapo pia nikawa nimepata kama nimezirai hivi. Nikakaa chini hapo nikapoteza fahamu kabisa. Kumbuka ilikuwa kuanzia kwenye saa 8 mpaka kwenye saa 12 ndio nikaamka na sikuweza kujua nini kilitokea. Kwa hiyo ni matukio hayo mawili ambayo katika maisha yangu yananipa signal kwamba inawezekana ni Mungu alinifanya niendelee kuwa hai mpaka leo, lakini kimsingi ilibakia kuwa ni tukio ambalo linakumbukwa na watu wote katika familia yangu.
pengine hukuwahi kufuatilia labda kujua labda mambo ya kimila, pengine ndugu huwezi kujua baba yako alikuwa anajihusisha na nini, pengine labda unajua kwenye mila labda tuseme labda tunatumia lugha fulani ya kusema labda mizimu ya mababu huenda labda inataka kitu fulani. Uliwahi kufuatilia ukagundua hicho?
Hapana, katika interview hii nilikwambia kwamba mzee wangu mimi alikuwa ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo nyumbani hapakuwa kabisa na mambo ya mila, mitambiko, sijui nini, haikuwepo. Ya, kwa hiyo ilivyotokea hivyo ilitokea tu na ikawa ni story, na mpaka leo huwa ni story. Sana sana tu ndugu zangu huwa wananitania kwamba ulipaswa kwenda kununua kile kiwanja pale ile sehemu ambayo mara nyingi umekuwa unafia pale. Lakini kwamba ukanunue ujenge nyumba pale. Ya, kwa hiyo hatukuwahi kufanya chochote kile zaidi tu ya kuendelea kumshukuru Mungu kwamba mpaka leo niko hai na naendelea kumwomba Mungu anipe uhai zaidi ili tuweze kusukuma maendeleo ya nchi yetu na kulea familia yangu ili uweze kufika katika umri ambao hata Mungu atakaponiita basi wao wameshakuwa na uwezo wa kujiendeleza wao wenyewe.
Tofauti na changamoto hiyo, ni changamoto nyingine ipi uliwahi kukutana nayo kwenye maisha yako ambayo pengine ikataka kukatisha tamaa kabisa, kwamba pengine ukaanza kuhisi ama kufikiria mawazo ya nyuma kwamba au mimi nishafariki? Yaani ni changamoto ipi nyingine ilikuumiza zaidi?
Hapana, kwa kweli sina Changamoto kubwa sana. Hizi zingine ni za kawaida tu, za kawaida, umekuwa hivi, umepambana na hiki, unakipita, unaenda hatua nyingine, unaipita, maisha yanakwenda. Kwa hiyo siwezi nikasema kuna changamoto nyingine kubwa ambayo pengine iliwahi kunifanya ni labda nikate tamaa ya maisha au nifanye hivi. Hapana.
Kwenye changamoto pengine kwenye mashirika ama kwenye harakati zako huku kwenye nafasi zingine, umewahi kukutana na changamoto ipi ngumu ambayo pengine labda ukaona pengine unataka kupoteza labda mradi ama ukapoteza unataka kupoteza kitu fulani kwenye hizo nafasi zako?
Sasa kwenye mashirika huko unajua haya ni mambo ya kazi. Na mambo ya kazi yana misingi yake na yana principles zake. Kwa hiyo kuna makubaliano ambayo mnayafanya pengine na wafadhili, na wakati fulani hayafikii mwisho, wakati mwingine anafika mwisho. Wakati mwingine kuna mabadiliko ya hapa na pale. Kuna kubadilisha pengine timu, kuna leo uko na huyu, kesho uko na mwingine. Ndivyo taasisi zilivyo. Kwa mimi kama kiongozi wa taasisi, hayo yote nimekuwa nayafahamu na nimekuwa nayapitia, na kwangu mimi sioni kama huwa ni changamoto.
Sawa. Ni kitu gani zaidi huwa unaogopa? Yaani binafsi wewe, yani huwa unaogopa kitu gani kwenye maisha yako?
Sasa inategemea, kuna vitu ambavyo ni physical na ambavyo ni sio physical. Mimi naogopa sana hate. Ile kwenda sana, kwa mfano kwenye hii minara ya simu kwenda kule juu kabisa kule kule, nina phobia hiyo ya uoga. Kwa wakati mwingine naweza nikaenda huko juu na nisiweze kuangalia chini. Mfano niliwahi kwenda Vatican kule kwenye lile kanisa la pale anaposali Pope pale. Pale nikaenda mpaka kule juu, ni kama mita 600 kwenda hivi juu. Lakini nilipofika kule kwa kweli nilishindwa kuangalia chini na wenzangu walinicheka sana. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho ni physical na ninakiogopa. Lakini katika vitu ambavyo ni non physical ninaogopa aibu, yani ninajitahidi mara nyingi kutengeneza tabia zangu zisije zikanipa aibu siku moja mtaani. Na kama binadamu nisingependa niwe kicheko cha jamii, kwamba jamii inanipita nionyeshea mkono umefanya hivi. Hapana, kwa sababu unajua hatuishi tunavyotaka, tunaishi jamii inavyotaka. Kwa hiyo mara zote unatengeneza tabia zako ziweze kuendana na hiyo jamii. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiogopa pia.
Sawa, una nafasi nyingi sana. Ni kitu gani huwa ukiwa peke yako unakiwaza sana?
Nikiwa peke yangu ninakiwaza sana. Familia yangu. Nafikiri familia yangu inanipa sababu ya kufanya kazi zote hizi ninazozifanya. Familia yangu inanipa sababu ya kutokupumzika wakati mwingine. Kwa hiyo familia yangu kwa maana ya watoto wangu mimi ni kitu kikubwa sana kinachonifanya nitafakari kabla sijachukua hatua yoyote kwamba ninachokwenda kufanya sitaki kije kiathiri familia yangu.
Sawa, ujumbe wako sasa kwa Watanzania ambao wanakutazama muda huu.
Tulinde amani, tufanye kazi kwa bidii.
Asante sana. Huyu ni Jonathan Kifunda Manyama ambaye tumeketi kuzungumza naye kwenye kipindi cha USIYOYAJUA siku ya leo. Jina langu ni Mapuli Kitina Misalaba. Ni kusisitize tu Mtanzania ambaye anatufuatilia muda huu, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel yetu.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.
Kuna Ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini, lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.